Ni siku nyingine tena ya Februari 19, 2024. Hii leo tunakwenda kuwatazama Dar es Salaam Young Africans na mchezo wao dhidi ya CR Belouizdad, mchezo ambao utapigwa Februari 24 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni kwa namna gani ambavyo Yanga Afrika anakwenda kupata alama tatu na kujihakikishia kwenda katika hatua ya robo finali, na hapa nakwenda kukutana na mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania, namzungumzia kocha Fadhila Kizigo. Je, yeye ana mtazamo gani kuhusiana na mchezo wa Dar es Salaam Young Africans na CR Belouizdad, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Fadhila Kizigo, habari?
Safi tu, kwema.
Kwema. Dar es Salaam Young Africans na CR Belouizdad katika uwanja wa Benjamin Mkapa kusaka alama tatu katika hatua ya makundi. Msimamo unasomeka Dar es Salaam Young Africans akiwa na alama zake tano katika nafasi ya tatu. Unautazama mchezo utakuwa kwa namna gani ili Dar es Salaam Young Africans aweze kupata alama tatu dhidi ya CR Belouizdad?
Kwanza kabisa watakumbuka rekodi ambayo kwa maana ya nani Belouizdad Belouizdad ambao kwenye mechi iliyopita kwa maana ya wakiwa Yanga Africa wakiwa ugenini walipoteza ule mchezo.
Belouizdad, yes.
Kwa hiyo ni kumbukumbu ambayo pengine wanaiendea kwa maana ya tulifungwa mechi dhidi ya Belouizdad wakiwa nyumbani kwao, lakini sisi tuko hapa nyumbani tunahitaji kupata alama tatu mengine kuelekea kwa maana ya kuvuka kwenye hatua ambayo inayofuata. Kwanza rekodi hiyo itabeba kwa maana ipi? Wanaenda kukutana na mpinzani ambaye tayari wameshakutana naye raundi ya kwanza, kwa maana hii ni mechi ya pili ya marudiano hapa nyumbani. Kwa hiyo lazima waweze kujua kwamba huyu alituzidi maeneo gani, huyu alifanikiwa kupitia maeneo gani, sisi tunaenda kumuini sehemu gani ili tuweze kufanikiwa. Yanga Afrika kwa msimu huu kwa maana ya Ligi Kuu Tanzania Bara wamekuwa na nyakati bora sana, lakini pia kwenye mashindano ya kimataifa lazima watuonyeshe kwamba hawana nyakati nzuri kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa. Wana historia nzuri kwa maana ya shirikisho kufika fainali, lakini kwenye klabu bingwa hawana historia nzuri. Lazima wakatu prove wrong kwa maana namna ipi ambao wanaweza kufanya kitu kikubwa ili kuweza kushinda mchezo huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wana faida ya kucheza katika uwanja wa nyumbani, mashabiki watawaona, mashabiki watashangilia, lakini matokeo ya alama tatu ndio kitu kizuri zaidi,
Dar es Salaam Young Africans wapi ambapo wanapaswa kurekebisha ili kuhakikisha kuendea huu mchezo wanakuwa bora zaidi?
hasa zaidi kwenye eneo la kiungo. Kwenye eneo la kiungo tukiona kwenye ligi yetu Tanzania Bara wamekuwa na nyakati nzuri sana kwa maana ya kuwa na possession nzuri, lakini pia ukizungumzia possession kwa maana unaweza ukawa unamiliki mpira lakini mpinzani wako hakuchagua kumiliki mpira na akapata alama tatu muhimu. Lazima uwe na aina ya viungo ambao watakuwezesha kupata na matokeo ya alama tatu kwa maana ya kupiga zile pasi ambazo zinapelekea kupata matokeo. Kwa hiyo lazima wawe na nyakati nzuri hususan kwenye eneo la kumiliki mpira. Unaweza usimiliki mpira kwenye eneo lako, ukamiliki mpira kwenye eneo la mpinzani, ukafungua safu ya ulinzi na kuweza kufanikiwa kupata matokeo.
Ukitazama katika eneo la ushambuliaji, Clement Mzize ni mtu ambaye anakosa nafasi nyingi sana. Kuna haja sasa Gamondi kuona kwa namna gani ambavyo anaweza kubadilisha mifumo na kumwekea mifumo rafiki ambayo itamwezesha yeye kuwa karibu zaidi na lango na kuhakikisha anaweza kuscore mabao ambayo yawezekana muda mwingi huwa anayakosa.
Kwanza kabisa kwenye swala la kubadilisha mfumo ili mchezaji afanikiwe, mimi siamini kwenye hilo kwa maana kwanza hususan kwenye nafasi ya ushambuliaji. Nafasi ya ushambuliaji haihitaji formation ipi, yani wewe kikubwa unachohitajika ni kupata matokeo tu kama mshambuliaji. Kwa hiyo Clement Mzize hana nafasi nzuri kwa maana hakuwa na nyakati nzuri hususan kwenye mechi iliyopita. Kama umeshindwa kumfunga KMC ambaye mara nyingi sana unacheza naye, leo hii unaenda kukutana na timu kubwa Belouizdad ambao na wao pia wamekuwa na nyakati bora sana, na hususan mechi ya ugenini walicheza na wakapoteza mchezo huo. Kwa mimi nadhani kocha ni muda sahihi wa kumwamini Gwede. Tukizungumzia ile pressure kubwa ambao watu wamemtengenezea Gwede kwa maana ya mashabiki na wadau wa soka nchini Tanzania, hii ni sehemu kubwa sasa ya ku prove wrong washabiki na wadau. Gwede aanze kwenye mchezo unaofuata.
Yes, ni mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya CR Belouizdad, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi Februari 24. Dar es Salaam Young Africans ni kwa namna gani ambavyo anaweza akapata matokeo katika huo mchezo. Ikumbukwe Yanga Afrika mchezo wa kwanza alipoteza kwa mabao 3-0. Je, uwanja ambao utakwenda kutumika Benjamin Mkapa, Yanga Afrika atapata matokeo? Tusubiri na kuona nini ambacho kitakwenda kutokea. Mimi ni Adolf Matuta ndani ya Rabbi Sports.